Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukaribisho huu kuweko hapa kushuhudia viapo vya ndugu zetu. Nianze na salamu za pongezi kwa ndugu zetu ambao mmeapa. Kuna waliotoka nafasi moja kwenda nyingine, lakini kuna waliotoka maofisini sasa kwenda kwa wananchi. Mabadiliko ni sehemu ya kazi zetu, na mara nyingi tunafanya mabadiliko tunapohisi kunatakiwa kuongezwa nguvu pahali, ni reinforcement. Kwa mliotoka ofisini, mna experience ya kutosha ya ofisini, sasa mnakwenda kwa watu. Makatibu tawala, tunaomba mkafanye kazi za watu, mkawasikilize watu na muondoshe shida za watu. Waliotoka ofisi moja kwenda nyingine ni mabadiliko tu ya kawaida, na matumaini yetu ni kwamba mtatumia uzoefu wa mlikotoka kuimarisha sehemu mpya mlizopewa. Kwa ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Morogoro, una mtihani mkubwa kidogo. Morogoro ni mkoa ambao tatizo kubwa ni migogoro ya ardhi, lakini wakulima na wafugaji. Umekwenda pale, wafugaji wataona mfugaji mwenzetu yuko hapo, na kuna kesi nyingi sana sasa hivi. Kwa tunaomba ukasimamie, usiangalie ng'ombe wa Ole Lengai wala ole nani, uhakikishe unatenda haki kwa wakulima na wafugaji. Uwepo wako nadhani huko wanapiga vigelegele kwamba sasa zile lori za saa 8 usiku kumimina ng'ombe Morogoro zitakuwa free. Wanakuomba sana, una mtihani mkubwa Morogoro, kasimamie vizuri. Baada ya kusema hayo, hongereni na niwatakie kazi njema mwendako. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Rais, sasa ninayo heshima kukaribisha uzungumze na viongozi hawa na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wateuliwa wote kwenye nafasi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa AG, makatibu wakuu, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Nsekela, Mheshimiwa Jaji hapo sitaki nimtaje, na waheshimiwa viongozi wote na viongozi wetu wa bendi mlioko hapa, ndugu waandishi wa habari, nilikuwa najaribu kufikiria nizungumze maneno yapi hapa, lakini nianze na maneno yaliyo rahisi kwamba nawapongeza sana mliochaguliwa. Lakini niseme kiukweli kabisa, kazi ya kuteua na kutengua ni ngumu sana, na kama kuna kazi ambayo huwa inanipa shida sana ya mtu unamteua halafu baadaye unamtengua, ni kazi ambayo ina machungu. Zungumza kuhusu Morogoro, na nimeshukuru aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro yuko hapa, lakini ukweli bila unafiki, kama kuna mkoa ambao ulitusumbua sana katika kuongoza ni mkoa wa Morogoro.
Mambo mengi yalikuwa hayaendi. Nisipolisema hili nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki kuwa mnafiki. Ukienda kwenye halmashauri, matumizi ya fedha ni ovyo. Nilimtuma Mheshimiwa Jafo akatembelea halmashauri zile, yeye kama waziri wa TAMISEMI, akakuta mambo ya ovyo. Vituo vya afya tumepeleka fedha kule haviishi, lakini fedha zipo. Migogoro hiyo ya ardhi iko kila mahali. Kuna wawekezaji pale wa tumbaku nao wanataka kukimbia na kiwanda chao. Kila unapogusa ni ovyo. Tukaanza kutoa, kwa mfano wakurugenzi tukatengua, tulitengua wa Malinyi, tukafikiri tumetibu, hamna. Tukaenda wa halmashauri ya Morogoro vijijini, nafikiri ya wapi na Ulanga, huyu anakumbuka mahali vizuri. Yupo mkurugenzi ameshawahi kununua madawa ya mchwa ya milioni 66. Anajenga kituo cha afya, lakini madawa ya kuua mchwa kwenye eneo lile milioni 66, na akanunua ya milioni 1.8, na madawa yote hayakutumika, yakatumika robo tu. And he don't care. Aliyekuwa rasi wa pale, nilimwambia chief secretary astaafu mapema.
Sheria za leo ambazo tumepata viongozi katika ngazi mbalimbali. Neno langu pengine ni kuwapongeza kwanza kwa kazi ambayo mmepewa, na jambo ambalo ningependa zaidi kulisisitiza hasa kwa mabalozi. Nilipata bahati mwezi Julai, majaji wakuu kama 10 hivi tulipata bahati ya kutembelea vyombo vya kimataifa Arusha, tukaenda The Hague na tukaweza kuangalia namna dunia inavyobadilika kwa kasi zaidi. Kitu ambacho tulijifunza ni kwamba dunia ya sasa haina rafiki na haina adui, lakini kuna ushindani tu. Kwa hiyo mabalozi, mnapokwenda nje, msitegemee kwamba kutakuwa na marafiki wala maadui, lakini ni dunia ya ushindani, na ni ushindani ambao ni mkubwa sana. Chochote ambacho tunakifanya hapa ndani ya Tanzania tunashindanishwa na vyombo vingine vya nje. Kwa hiyo jambo la ushindani ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Jambo lingine ambalo ningewaomba viongozi mlisome kuhusu swala la ushindani ni kurejea dira ya maendeleo ya taifa 2025. Inajaribu kutupa picha karne ya 21 ni karne ya aina gani? Ni karne ya ushindani, na ushindani katika ngazi zote za kimaendeleo na za kimahusiano. Pengine nichukue vile vile nafasi hii kuwashukuru sana viongozi na kuwaomba kwamba tuendelee kufuata sheria. Na nafurahi leo kuna naibu wakili mkuu wa serikali Gabriel Malata, namfahamu kwa muda mrefu. Huyu ni kiungo muhimu sana kati ya mahakama na serikali. Kwa hiyo hatutegemei waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu kuleta hoja moja kwa moja mahakamani za kulalamika bila kupata msaada wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Hii ni ofisi ambayo ni muhimu sana sana sana, ambayo kwa bahati mbaya huwa haitumiwi vizuri kwa ushauri na kwa mambo mbalimbali. Nakumbuka nilivyokuwa tume ya kurekebisha sheria, niliwahi kusoma kitabu cha ni namna gani taasisi mbalimbali za serikali zinaomba ushauri wa kisheria kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Naamini huo utaratibu bado upo na tungejaribu sana kuufuata ili tupate ushauri katika mambo mengi ambayo yanaguswa na serikali. Mwisho kabisa, ningependa tu kuwakumbusha mabalozi kwamba mjini Arusha kuna chuo ambacho kilianzishwa na nchi za Afrika, AU, kinaitwa African Institute of International Law. Wanataka kujenga chuo ambacho kitakuwa kinatoa elimu ya sheria za kimataifa, kwa sababu imeonekana kwamba elimu ya sheria ya kimataifa ni ndogo sana, na katika dunia ya ushindani, bila kufahamu sheria za kimataifa huwezi kushindana katika nyanja mbalimbali za kibiashara. Kwa hiyo ni vizuri tukaweza kuhakikisha kwamba tukipata muda tutembelee hicho chuo ili tuweze kujua ni namna gani kinaweza kutusaidia katika kazi zetu. Mwisho kabisa, napenda kushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha na nawatakia kazi njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.